Una rafiki kama huyu ambaye tunaenda kumtazama kwenye hii movie, basi make sure ukishamaliza kuangalia hii movie unaanza kumkataa mdogo mdogo, kwa sababu ipo siku atakusababishia matatizo makubwa sana. So movie yetu leo inaitwa Sisters. Mimi naitwa Lil CK, na nachokuomba sasa hivi, angalia hiyo simu yako ama angalia TV yako, ama kama upo kwenye kompyuta, angalia hiyo alama iliyoandikwa subscribe. Make sure umesubscribe kwenye hii YouTube channel, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea movie kila siku. So tunaanza movie yetu ya leo kama hivi. Tulikuwa tunamuona huyu jamaa yetu hapa anaitwa Jacob na yupo na girlfriend wake anaitwa Annie. Alikuwa ametoka naye shopping hapa na alikuwa anamsindikiza kwenye apartment ambayo huyu Annie anaishi. So Jacob akamwambia, "Okay mama, inabidi uende nyumbani, tutawasiliana baadaye." Basi Annie akasema nataka nikusindikize pia. Jacob akasema ukinisindikiza basi na mimi nataka nikusindikize pia. Kwa hiyo tutakuwa tunasindikizana kila wakati, itakuwa ni siku nzima inaishia hapa. So kitu ambacho Annie alimuuliza Jacob ni kwamba kama hii dunia kuna kitu ambacho ungetamani kunipa, ungenipatia kitu gani? Jamaa akasema ningetamani kukutazama kila wakati, lakini pia ningetamani neno linalosema upendo kila siku na kupenda, basi uelewe lina maana gani kwenye moyo wangu. Basi pia Jacob akamuuliza yule demu, wewe ungefanya kitu gani? Basi demu akasema kwamba ningetamani kila siku niwe natembea na wewe, yani tunatiane kama hivi, yani kila muda niwe nakuona. Jacob akasema si utakuwa unanichoka sasa? Akasema hapana, sikuchoki, yani natamani niwe nakuangalia tu hivi, wewe ni mwanaume special sana kwangu. Basi wakawa wamepeana sifa hapo, hawa ni watu wanapendana sana guys, na unafahamu penzi la hivi yani ni kama penzi jipya, lakini hawa washikaji wanazidi kumaintain ili penzi lao la zaidi ya miaka 2. So hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hapa, na Annie ikabidi aondoke zake aingie nyumbani. Alivyoingia nyumbani anakutana na huyu mdogo wake wa kike anaitwa Maria. Akawa anamuonyesha vitabu ambavyo boyfriend wake Jacob amemnunulia. Akasema angalia vitabu anavyovipenda. Mimi napenda kusoma, boyfriend wangu anafahamu. Ndio maana ananiletea vitabu vya hadithi. Basi Maria akasema nipe na mimi kisome kimoja. Akasema we, mpaka nimalize kusoma vyote ndio utachukua na wewe usome. Kwa hiyo niache dada, umeona? Kama vipi tafuta naye boyfriend wako ambaye atakuwa anakusaidia kufanya hivi vitu. Sasa nilikuwa namzungumzia mshikaji ambaye kama utakuwa na rafiki kama huyu inabidi uachane naye. Basi ni huyu hapa anaitwa Brad. Huyu jamaa bwana ni mtu ambaye ana wivu, ana tamaa, lakini ni mtu ambaye haeleweki kwenye maisha yake. So alikuwa anaongea kwenye simu hapa, anafanya biashara ya kudhulumu watu mitandaoni, lakini pia kuhack simu za watu tofauti. Yani kama una mpenzi wako unataka kufahamu alipo, basi huyu jamaa ndo anatakiwa mtafute. Lakini pia kama unataka kuiba baadhi ya vitu kwenye akaunti za mtu, za bank maybe za sehemu fulani, basi huyu jamaa ndo anafanya hizo kazi. Alikuwa anaongea na mteja hapo, na Jacob alikuwa anaingia kwa sababu wanakaa pamoja na huyu mshikaji wake Brad, wanakaa kwenye hii nyumba moja. So Brad akamwona Jacob, "Oya mzee, inakuaje kama kawaida, mzuka vipi, umetoka wapi mzee wangu?" Basi Jacob akaanza kumueleza, nimetoka kwa girlfriend wangu, kama unaofahamu muda wote naspendigi na yule nikiwa niko free. Basi Brad akaanza kumueleza Jacob kwamba oya, nimepata jamaa mmoja hivi amenipigia, amesema mke wake anahisi kama vile anamchiti. So amesema anataka nimfuatilie, nimhack kwenye simu yake, aangalie message zinazoingia, lakini pia simu zinazoingia. Lakini pia huyu dem ni mzuri mwanangu, yani jamaa amenipa kazi, lakini mimi mwenyewe nishaanza kumtamani mke wake. Ndio maana hata huyu mke wake anamcheat. Natamani na pia nimwambie kitu ambacho mume wake anakifanya na nimwambie sitokifanya. Kwa hiyo awe na mimi tu, nilale naye na vitu kama hivyo hapo. Basi Jacob akamwambia hivyo, unajisikia unachokiongea? Usifanye hicho kitu kabisa, na kuomba mwanangu, utasababisha matatizo makubwa. Afu sikiliza, fanya hivi kwa watu ambao wapo na wapenzi zao tu, lakini sio mtu na mke wake. Utakuja kukostika siku moja uingie kwenye matatizo. Jamaa akasema, wewe unaogopa sana mzee wangu, unaogopa. Mimi hawezi kunidaka yule, umeona? So huyu jamaa maisha yake ndio yako hivyo, Brad. Sasa tunaendelea siku nyingine, tunamuona Annie alikuwa anasoma zake kitabu ambacho alinunuliwa na Jacob, anaendelea kukisoma hapo na alikuwa amechoka sana, akawa amemiss mpenzi wake, akampigia simu. Jacob alikuwa anafanya kazi, akapokea simu, akamwambia vipi mama, hujalala mpaka sasa hivi? Akasema ya, nilikuwa nasoma kitabu ulichoninunulia na nimesha kumisi, natamani kukuona. Akatokea Brad hapo, akaanza kusema unaongea na nani wewe? Akasema naongea na Annie. Akasema unategemea naongea na nani sasa muda kama huu hapa? Basi wakaendelea kuongea hapo, na kitu ambacho Annie alikuwa anakiomba ni kwamba kesho amuone Jacob kwa sababu amemisi kinoma. Jacob akasema sawa, tutaona kesho ratiba yangu itakuwa vipi. Basi leo ni siku nyingine, namuona Brad alikuwa anachezea simu hapo na anasema oya mwanangu, yani ile dili nalifuatilia hapa likitiki, mimi nakwambia yule mwanamke wa mtu mimi namchukua na yani mimi nakwambia nakuahidi simwachi. Jamaa anazidi kumsisitiza kwamba usifanye hicho kitu utakuja kuumia. Huku upande wa pili Jacob alikuwa ameshamwambia Annie kwamba leo aende pale kwenye apartment ambayo anaishi pamoja na Brad. Basi Annie alisema ataenda na rafiki yake ambaye anaitwa Maria ili at least waweze kupeana company kwa sababu Maria anakuwaga bored sana muda mwingi. Kumbuka pia Brad anamfahamu kwamba Annie ana mdogo wake anaitwa Maria. So alikuwa anamfuatilia sana huyu Maria, lakini Maria hampendi sana Brad. So ni kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa muda mrefu.
So leo Annie anamwambia Maria kwamba twende kwa Jacob kwa sababu ameniambia niende na wewe leo. Umeona? Na kuna sehemu napitia kabla sijaenda kule, kwa hiyo nikirudi nikute umeshajiandaa afu tutaenda, si ndio? Akasema sawa. Huku Vlad alishaambiwa kwamba, aliambiwa na Jacob kwamba leo anakuja Annie pamoja na Maria. So a behave, aache mambo ya kijingajinga. Anajua anampenda Maria, lakini kama Maria hatomkubalia, hatakuwa anahitaji ushirikiano, asimfanyie kitu chochote. Basi Vlad unajua alifanya nini? Alienda kanunua wine. Amenunua wine hiyo hapo na aliiweka madawa. Yaani aliweka madawa yale ya kulala, ya kusinzia yale. Akawa ameitegesha hapo kwenye meza hapo kwa ajili ya hawa wageni wakija waweze kupata hichi kitu. Muone nao atalala na yeye atafanya anayoyataka yeye. Basi akawa ameweka hivyo na akawa anamsubiri Jacob. Jacob ameingia hapo, alikuwa ametoka zake, akasema vipi mzee? Ah, umenunua wine? Akasema ya, kama nilivyokuambia Maria pamoja na Annie wanakuja, kwa hiyo naomba ubehave mwanangu. Umenielewa vizuri? Basi Vlad akasema hey, mimi simekuelewa mzee wangu, kwani kuna kitu mimi nakupingaga? Akasema ah, poa, haina noma. Akawa ameenda zake ndani. Kumbuka kwamba Annie alimwambia Maria kwamba kuna sehemu anapitia alafu ndo ataenda kwa pamoja kwa Jacob. So akawa amempigia simu Maria akamwambia, Amina amempigia simu Jacob akasema niko njiani nakuja. Huku Maria analalamika, huyu mbona anipigii simu aniambii kwamba tunakutana muda gani? Basi kweli naona Annie Maria akampigia simu mwenyewe dada yake akamwambia, oh, mbona umeniambia tunatoka alafu mpaka sasa hivi haupo? Akasema sikiliza, kuna vitu ambavyo nimekuja kufanya alafu vimenipotezea muda. Kwa hiyo cha kufanya wewe sasa hivi nikukute kwa Jacob. Tangulia moja kwa moja kwa Jacob. Basi Maria akasema sawa, utanikuta kwa Jacob. Kweli tunakuja kumuona Maria ameingia kwa Jacob hapo na Jacob amempokea vizuri. Akasema karibu, vipi? Annie yuko wapi? Akasema Annie amesema atanikuta hapa. Amesema hayuko mbali sana na maeneo haya hapa. Basi wakawa wanakaa hapo. Kumbuka huyu ni shemeji yake. Sasa Jacob akawa anamheshimu sana Maria, anamwambia vipi, unataka kitu gani nikupatie? Akasema sijajua. By the way, akaangalia hapo mezani kulikuwa na wine, akasema basi kama vipi tuonje hii wine, si ndio unakunywaga? Akasema ndio. Akamempatia pale ile wine na bila kufahamu kwamba Vlad aliweka kitu kwenye hii wine. So akawa amekunywa hapo na akaanza kupiga story, lakini ni kama vile Jacob akaanza kujisikia uchovu sana. Akasema nahisi nimechoka, jana nimefanya kazi sana, kwa hiyo inabidi nikapumzike zangu. Annie akifika utaniambia au atakuja kunishtua yeye. Akasema haina noma. Basi Jacob akawa ameenda zake kulala. Tunamwona hapo Maria akawa anaendelea zake kula, I mean kunywa hiyo wine hapo ana enjoy. Lakini baada ya muda fulani tunamuona amepitiwa na usingizi kwa sababu kwenye kile kinywaji Vlad aliweka kitu ambacho kiliwafanya watu wote walale. Basi Vlad amefika hapo akaona okay, mission yake imetiki. So akambeba Maria akamweka hapo kwenye kochi, kana muangalie mtoto mzuri. Anatamani kumvua nguo pale, akasema lakini kama hii sio sehemu sahihi. Anamwangalia dem, dem ni mzuri kama unavyomuona Maria ni mrembo kweli kweli. So akaona hii ni njia sahihi ya yeye kuweza kumuingilia kimwili kwa sababu siku zote anamtongozaga lakini Maria hamuelewi. So akaamua kumwekea hii dawa siku ya leo ili aweze kulala naye. So akambeba akampeleka chumbani kwake na akaenda akamtumia kama anavyotaka. Alafu baadaye baada ya kumaliza akaenda kumpeleka kwenye chumba cha Jacob. Sasa alikuwa anafahamu Jacob pia amekunywa ile wine so amelala. So kama amempelekea mzigo wake pale, namaanisha Maria, na amemweka hivi maksudi, akamwekea na mkono pale kwamba ionekane kama watu wawili walilala kwa pamoja, yani walikubaliana wakaenda wakalala kwa pamoja. Annie amefika kwenye nyumba hii ya Jacob, amefika na muita mdogo wake Maria. Maria, samahani bwana nimechelewa. Maria anashangaa, Maria itiki, anajiuliza Maria yuko wapi? Anaangalia pale kwenye kochi anakuta kuna begi la Maria, lakini pia anakuta viatu vyake. Akasema ina maana Maria yupo ndani, yuko sehemu gani sasa? Ameingia chumbani kwa Jacob, anamkuta Maria amelala na Jacob pale. Na Maria kumbuka alikuwa afahamu kabisa kitu kinachoendelea kwa sababu alikuwa ametiwa kilevi. So anakuja kushtuka pia anakuta he, nimelala na Jacob, vipi inakuwaje? Annie anasema wewe mdogo wangu unanifanyia kitu kama hiki, unakuja kulala na boyfriend wangu kweli? Unanifanyia hivi mimi Maria? Yaani baada ya kusema tu njoo uje leo kwa Jacob u have fun, unakuja kulala na boyfriend wangu kweli? Na umefanya hivi ili niumize? Anamuuliza Jacob, umefanya nini? Jacob mwenyewe anashangaa, wewe Maria umefuata nini kwenye kitanda changu? Mbona mimi sijakuita hapa wala hatujaja wote hapa? Basi Maria mwenyewe anajiuliza, wewe umenileta mwenyewe hapa, mimi sielewi chochote, nilikuwa nimelala. Akasema kwa hiyo hawa watu wawili wote walikuwa waelewani, umefikaje fikaje hapa? Yaani I mean Jacob haelewi huyu Maria amefika vipi na Maria haelewi amefika vipi hapo. So Annie moja kwa moja akagundua akasema ni watu wawili walikuwa na mpango wa kuweza kumuumiza yeye, so akaamua kuondoka zake. So hapa wakati anataka kuondoka Jacob anamzuia, na Maria pia akatokea akasema sikiliza nikwambie kitu, hakuna kitu ambacho mimi naelewa. Yaani nimejikuta tu nimelala kwenye kitanda cha Jacob lakini sijaenda mwenyewe pale. Vlad anauliza, "Oa vipi kwani kuna kitu gani kinaendelea?" Yaani amekuwa kama vile ni mtu ambaye haelewi kitu ambacho amekifanya. Akasema no, yaani fikiria Jacob. I mean fikiria Vlad. Jacob amemkuta amelala na Maria, amelala na Maria. Hichi ni kitu ambacho haki make sense kabisa. So Annie akawa amechukia na ameondoka zake. Lakini pia Jacob alipotaka kumfuata Annie, Maria akamzuia akasema unaenda wapi wewe? Akawa ameondoka zake amemfuata dada yake.
Basi Jacob anataka kuondoka pale, Brad naye akamshika akasema unaenda wapi sasa? Unajifanya unaenda wapi? Hem, tulia, ushavuruga kila kitu, hem tulie, nieleze imekuwaje kwaje mpaka yule mwanamke amekuja chumbani kwako. Brad anamuuliza Jacob. Jacob anasema sijui, labda alinifuata, mimi nilienda zangu kulala, nilikuwa nimechoka. Umeona, sielewi hata amefikaje pale chumbani, lakini Ani anielewe, najua kama mimi ni yule mwanamke nilikuwa namhitaji siku zote. Akasema sikiliza nikwambie, sasa huu sio muda wa kuweza ku confuse hawa watu, ili waache kwanza wa relax na wewe relax, afu mambo mengine yatakuwa sawa. Ani amerudi nyumbani analia sana. Maria anajaribu kumelewesha Ani kitu ambacho kinaendelea kwamba yeye ajue hata amefikaje pale, lakini Ani anaona kama vile mdogo wake alikuwa anamtengenezea tu njama yeye kuweza kumuumiza. Akasema hapana, naelewa wewe siku zote unampendaga Jacob na umefanya hivi maksudi kabisa ili mimi niweze kuachana naye, labda wewe unamtaka, basi sawa, endelea kuwa naye, mimi umeniumiza sana. Akawa muelewi Maria na akaondoka zake. Basi akawa analia kweli kweli. Maria amemfuata chumbani anamwambia sister, hem fungua tuongee, lakini hakuweza kufungua. Kumbuka pia Jacob alikuwa anakuja huku nyuma. So amekuja kwa kina Ani pale, anakutana na Maria, akamwasha kibao akasema wewe, hivi mwanaume una akili vizuri wewe? Hivi kwa umenibeba, ulinipatia wine nilewe, ukanibeba, ukanipeleka chumbani kwako. Umenifanya kitu gani? Mbona sielewi? Umenifanya kitu gani? Jacob akasema wewe mjiangalie, jisikie unachokiongea. Mimi siwezi nikalala na wewe. Mimi ninamheshimu sana dadako na nakuheshimu pia wewe. Siwezi nikakufanyia kitu kama hicho hapo. Basi Maria akasema wewe ni mpumbavu, mwanaume fulani hivi mjinga sana. Akatokea Ani hapa akasema ehe, sasa hivi mnaanza kujifanya kama vile hamuelewani wakati mnajua mlichokuwa mnakifanya, si ndio? Jacob akasema hapana, wewe unamsikiza mdogo wako. Umeona mdogo wake pia huyu Maria anamwambia sikiliza, wewe ndio umenibeba umenipeleka chumbani kwako. Mimi nilikuwa sielewi chochote, nilikuwa nimelewa. Umeona? So Ani akana angalia watu wawili wanavyolumbana hapa, lakini alikuwa hawaelewi yeye. Yaani amechukia kweli kweli. Mwisho wa siku pia tunakuja kuona Maria alikuwa chumbani kwake na Ani amemfuata Maria akamwambia kwamba kwa hiyo umejisikiaje baada ya kumchukua boyfriend wangu? Unajisikia vizuri, si ndio? Wakaanza kupigana hapo. Ghafla mzee wao akawa ametokea. Akamwambia hivi nyie mnagombania nini? Akawaweka hapo kitako, unaambiwa. Mzee akaanza kuuliza nimesikia mambo ya boyfriend. Kwa hiyo kumbe nyie mna maboyfriend hapa ndani na mniambii, si ndio? Mna wapenzi huko nje. Basi wakawa na jitetea pale kwamba hapana, ni rafiki yetu tu. Huyu mimi nimempeleka kwa rafiki yangu anaitwa Jacob, na shangaa amelala na rafiki yangu. Hii ni tabia gani hii? Umeona? So Maria pia akasema hapana baba, hakuna kitu ambacho kinaendelea. Hakutaka mzee wao afahamu chochote. So baba wao akaambiwa tokeni na nikisikia upuuzi tena ndawaadhibu. Basi tunamuona Ani amekaa hapo na mawazo sana baada ya kuona mdogo wake amefanya kitu kama kile pale. Maria bado hakuwa anaamini kwamba dada yake amemwamini yeye amelala na Jacob. Akawa amemfuata tena, dada, mimi nimekwambia sijalala na boyfriend wako na sielewi hata nimefikaje pale. Ani akasema kwa wewe kuna jini pale kwenye ile nyumba amewabeba amewapeleka kwenye kitanda kimoja, si ndio? Mimi sikuelewi wewe. Umeona Maria pia akaanza kuja juu, hivyo una akili vizuri, unajisikia unachokiongea? Mimi naweza kulala na shemeji yangu kweli? Ani akasema utajua mwenyewe, akawa ameondoka zake. Sasa upande wa pili tunakuja kumuona leo Brad amekuja kwenye nyumba ya kina Ani na Ani amemfungulia vizuri tu, akawa anamuuliza Brad, umefuata kitu gani hapa? Brad akasema sikiliza nikwambie, najua upo kwenye maumivu makali na rafiki yangu pia yupo kwenye maumivu makali, lakini nimekuja hapa nikwambie kwamba kitu ambacho kimetokea inabidi ukiflash tu, kwa sababu nyie wote mnapendana, alafu moyo wa upendo kweli siku zote hauwezi kuzuiliwa na tukio dogo kama lile pale. Huwezi kujua kitu gani ambacho Mungu amewaandalia mbele yenu. Basi Brad anajifanya kama vile ni mtu ambaye ana upendo sana, akasema sikiza nikwambie, mimi nampenda sana Maria, mdogo wako, na nilivyosikia amefanya kile kitu kama kile pale kimeniumiza, kwa sababu mimi namfuatilia siku zote, alafu yeye ameenda kulala na Jacob. Na hata kama ilikuwa ni bahati mbaya, basi inabidi tu uweze kumsamehe Jacob na umwambie mdogo wako kwamba mimi nampenda siku zote, na inabidi tu aweze kufahamu kwamba kwenye moyo wangu yupo yeye. Basi tunaona kama vile Brad alikuwa anaenda kujisafisha kwenye nyumba, lakini yeye ndo kila kitu ambaye amekipanga. So Ani akamwambia sawa, nashukuru kwa kuweza kunipatia moyo, akawa amemwacha. Basi leo tunakuja kumuona hapa Ani alikuwa anaingia zake kwao baada ya kutoka sehemu. Jacob alikuwa nyuma pale amemfuata, anamwambia Ani, unielewi hivi? Unisikilize hata mara moja kwamba mimi sielewi kitu ambacho kimetokea mimi pamoja na Maria kuwepo kwenye kitanda changu. Mimi kweli sielewi chochote, naomba uweze kunisamehe. Ani akawa amuelewi na akaondoka. Maria akatoka ndani ya nyumba akamuona Jacob akamwambia hivi wewe una akili vizuri? Kwa hiyo ulikuwa unataka ulale na dada pamoja na mdogo wake, si ndio? Jacob akasema mimi msikize leo kwa makini sana. Mimi siwezi kulala na wewe, nishakwambia na kuheshimu, na siwezi kabisa kuweza kulala na wewe ingalia kuwa natoka na dada yako. Lakini kama wewe hauna akili na wewe umeamini kwamba mimi nimelala na wewe, basi poa, haina noma. Ila ufahamu kabisa mimi siwezi kufanya hicho kitu cha kipumbavu. Akawa ameondoka zake. Basi baada ya kuambiwa maneno, Maria akaanza kujiuliza, hivi kweli kama mtu hajalala na mimi kwa nini kama kweli mtu amelala na mimi kwa nini awe anakataa? Kama alikuwa ana lengo la kuweza kulala na sisi wote angekubali na angeona kama vile ametukomesha, lakini inaonekana kabisa Jacob hajafanya hichi kitu, tunamlaumu bure tu. So akawa amemfuata dada yake na akamwambia, dada, hebu sikiza nikwambie kitu. Inaonekana kabisa Jacob hakufanya kile kitu cha Kulala na mimi, na sielewi kitu gani kilitokea siku ile, lakini huyu jamaa anaonekana ni innocent kabisa. Mimi nahisi kama vile Brad ndo amefanya haya mambo yote. Umeona, labda alitaka tu aweze kutugombanisha mimi na wewe. Basi Ani akasema wewe unaongea kitu gani? Unajisikia unachokiongea wewe? Ina maana unataka kusema kwamba Brad ana wivu gani na wewe mpaka akubebe akupeleke kwa Jacob? Wewe ni mpumbavu. Baba akawa ametokea tena hapo akasema, ah, kumbe nyie kuna vitu ambavyo mnanificha, kuna mwanaume ambaye mnatoka naye wote huko nje, si ndio? Hem, niambieni kitu gani ambacho kinaendelea. Basi Ani ikabidi afunguke akasema kwamba mimi nilikuwa na rafiki yangu wa kiume anaitwa Jacob na nilimpeleka Maria kwenye nyumba ya rafiki yangu, lakini nilimkuta baadaye Maria amelala na Jacob, ni kitu ambacho kimenishangaza sana. Basi babake akasema kwamba hivi nyie mtakuwa mnagombana, sikiliza, yule ni mwanaume afu nyie ni ndugu ambao siku zote nyie ndo mtazikana. Kwa hiyo inabidi mkae muweze kuyasolve hayo mambo ambayo mmeanzisha. Mwacheni kabisa haya mambo ambayo mnayafanya. Sitaki ugomvi kwenye nyumba yangu. Basi leo tena tunakuja kumuona Brad amekuja kwenye nyumba kina Ani na amekutana na Ani hapa. Akasema vipi? Nimesikia Jacob alikufuata tena. Vipi umeshamsamehe? Ani akasema siwezi nikamsamehe yule mjinga na siwezi kuwa naye tena. Basi unaambiwa Brad akageuka pembeni akasema yes. Ani akasema umesema yes, ina maana umefurahia hichi kitu? Akasema hapana hapana, nimekuja kujua kwamba labda Jacob alikuwa na matatizo sana ndio maana ana deserve haya yote. Akasema okay, sikiliza, mimi nishasema sitaki tena mambo yote na niache na maisha yangu. Akawa ameondoka zake. Basi Brad akawa anajiona kama vile amefanikisha mission yake, kwa sababu pia alikuwa anamuonea sana rafiki yake wivu Jacob, kwa sababu alikuwa anapata mapenzi mazuri kutokea kwa Ani, ingalia kuwa anampenda Maria na ampati. So leo tulikuwa tunaona hapa baba yake na Ani pamoja na Maria, alikuwa na Maria hapa kwenye meza wanakula. Wanakula, Maria akaanza kujisikia kichefuchefu, akataka kutapika pale. Na Ani tunamuona alikuwa anatoka zake, so akawa anashuka kwenye ngazi pale. Akasema vipi? Babake akamuuliza Maria, mbona kama vile unataka utapike? Maria akasema ah, huyu Ani amepaka perfume kali sana, imefanya mpaka nipaliwe, yani nataka kutapika. Basi babake akasema uko sure ni perfume? Akasema ndio. Ghafla tena akataka kutapika. Umeona, akaamka akaenda jikoni kuweza kutapika. Umeona, so alivyorudi tu babake akasema mbona kama vile sikuelewi, unajisikiaje? Akasema ah, ni hii perfume ya huyu Ani. Ani akasema no, hizo ni dalili za mimba. Una mimba? Yaani ina maana ulilala na boyfriend wangu na ukashika na mimba, si ndio? Umeona, so babake pia akaanza kushtuka, mimba? Haiwezekani mwanangu anakuwa na mimba. Umeona, so ikabidi aende kupima na kweli ikajulikana ana mimba. Umeona, ikajulikana kwamba Maria ana mimba. So babake akaanza kubweka pale, kwa mbona umeenda umelala na rafiki wa dada yako alafu ukashika na mimba? Wewe ni mwanamke wa aina gani wewe? Sasa sikiliza nikwambie, mabegi yake, mletee mabegi yake. Ani akawa amekuja na mabegi akasema anaenda kwa huyu mwanaume ambaye amempatia ujauzito. Ni kweli bwana, unaambiwa I mean, huyu babake na Maria akawa amempeleka Maria kwa nani? Kwa Jacob. So huko kabla ya baba kufika, unaambiwa Maria akawa amefika kwenye ile nyumba akaanza kumpiga Jacob. Wewe ni mjinga pumbavu. Yaani umelala na mimi na ukanipandia na mimba. Yaani ukaamua kumwagia na ndani kabisa ili nipate mimba. Hivi una akili vizuri wewe mwanaume, unataka nini kwenye maisha yangu? Umeona? Wakati wanaendelea kubishana hapo akatokea Ani akamwambia okay, hichi ndio mlichokuwa mnahitaji, kuishi pamoja, si ndio? Basi endeleeni kuishi pamoja, mabegi yenu haya hapa, anzisheni maisha. Umeona? Jacob akasema sikiliza, mimi sielewi hiyo mimba ni ya nani na sijui hata wewe kama nimelala na wewe. Kwa hiyo inabidi uondoke hapa, mimi sikuhitaji. Akatokea baba yake na hawa mabinti wawili akasema sikiliza kijana, ulichokuwa umeagiza basi kimeshafika, hiki hapa. Kaa na huyo mwanamke. Basi unaambia kwenye nyumba Jacob pamoja na Maria wakawa elewani. Jacob haelewi huyu mwanamke amepata vipi hiyo mimba, lakini pia Maria hajui, yeye anaamini kwamba labda Jacob ndo alimlala. Umeona? So mzee wake na Maria akamwambia huyu kijana kwamba sikiliza kijana, umempatia mtoto wangu ujauzito, inabidi ukae naye mpaka atapojifungua na huyo mtoto itabidi umlee wewe. So Jacob akasema mimi sielewi chochote kuhusiana na huu ujauzito. Mzee wake akasema nishamaliza na ondoka zangu. Basi unaambiwa wakabaki Maria, Brad pamoja na Jacob wakaanza kugombana hapo kwamba kila mtu akubali kwamba ile mimba ni ya kwa, I mean, Jacob akubali kwamba ile mimba ni ya kwake, lakini pia Maria aamini kwamba Jacob ndo mtu ambaye hajamlala kwa sababu hiyo mimba ameipata baada ya kuonekana amelala na Jacob. Basi Brad amekuja kwenye sehemu ambayo Maria alikuwepo, akaanza kumshauri hivi, kama unaona kama hiyo mimba sio ya Jacob, si uitoe sasa. Umeona? Maria akasema unaniambia nitoe mimba wewe kama nani? Unanishauri nitoe mimba wewe kama nani? Siwezi kutoa hii mimba. Yaani hata kama imeingia kwa bahati mbaya, imeingia kwa kubakwa, mimi siwezi kuitoa hii mimba kabisa. Umeona? So siku ya leo tunaona mzee amerudi kwenye nyumba, nyumbani kwake, akawa amemuona Ani. Ani akaanza kulalamika, baba, hivi yule binti yako yuko vipi? Umemlea vipi? Yaani haiwezekani anaenda kulala na rafiki yangu na anashika na mimba kweli? Mzee wake akasema sitaki kusikia mambo yote sasa hivi na nimempeleka kule mpaka atapojifungua ndo nitamuona hapa kwenye nyumba yangu. Sitaki kumuona tena hapa. So hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Jacob akawa amemfuata Ani siku ya leo kwenye nyumba yao kule na akaanza kumwambia kwamba sikiliza nikwambie, najua uniamini lakini unatakiwa uniamini kwamba mimi Maria sijalala naye kabisa na sielewi ile mimba ni ya nani. Ani akasema ni mpumbavu. Yaani unajisikia unachokiongea, kwa hiyo ile mimba amepewa na nani? Kuna jini kwenye nyumba yako, si ndio? Akawa amemwagia maji akamwambia muondoka, sitaki kukuona tena hapa. Basi Jacob akawa ameondoka zake. Amerudi nyumbani anamkuta Anamkuta Maria alikuwa anakula pale, akaanza kumwambia, yani mimi nimeondoka nimepika chakula kwa ajili yangu, nakuta wewe unakula. Una akili wewe, ungeingia jikoni ungepika mwenyewe. Umeona? Akasema nipike mwenyewe, ina maana hii mimba unataka nani aidumie? Wewe si ndo baba, inabidi kila ambacho unakifanya wewe kinahusiana na mimi pia. So Jacob akachukua kile chakula akataka kukiondoa, unaambia wakaanza kugombana tena. Brad akatokea hapa, akaanza kuwaona the way wanarumbana hapo. So akasema hem, sikilizeni guys, hem tulieni, inabidi muelewane sasa hivi hapa, hichi kitu kimetokea, inabidi kila mmoja akawe sawa. Umeona? So tunamuona hapa jamaa yetu Leo alikuwa amefungiwa kwenye chumba chake mwenyewe. Yani Maria amemfungia kwenye kile chumba chake ambacho kina nguo zake, lakini pia kina vitu vyake ambavyo anatakiwa ajiandae aende kazini leo. So akawa analalamika na gonga mlango pale. Brad akatokea, "Wa vipi?" Akasema sikiza, huyu mwanamke amenifungia, hataki mimi nichukue nguo zangu, hataki nichukue vitu vyangu vingine kwa ajili mimi nataka niwahi kazini. Akasema kwa amekufungia utagonga hapo masaa yote na muda unazidi kwenda. Akasema sikiliza basi Brad, nipatie nguo zako kwa sababu laptop yangu nayo kwenye gari, nitaenda hivyo hivyo kazini na nguo zako. Akasema sawa, ila huyu mwanamke inabidi aondoke kwenye hii nyumba kwa sababu mimi siwezi nikaishi namna hii hapa. Basi akawa ameenda kupata nguo za Brad na akaondoka. Alivyoondoka Brad akarudi tena kwa Maria, akaanza kumshauri kwamba Maria, kama hiyo mimba unahisi kama inakuletea fujo, angalia sasa hivi babako aongei naye, mdogo, I mean dadako aongei naye, na huyu mwenye mimba haitaki, si uitoe hiyo mimba. Mwambia Maria akamwambia Brad, sikiliza, hivyo kwa nini unanikazania nitoe hii mimba? Inakuhusu nini? Haya si maisha yangu, hem niache. Basi tunakuja kuona baadaye Jacob amerudi na anamkuta Maria alikuwa anakula pale, akamwambia hivi wewe ndani kazi yako huu ni kula tu kuweza kukaa? Maria akasema ndio, ndo kazi yangu kwa sababu nina mimba yako hapa. Yaani hii mimba na ikikua hapa mbona kazi haijaanza. Ikikua mbona utapata tabu. Yaani sasa hivi nafanya kazi na naamka naenda nafua na nguo zangu, utakuwa unanifulia kila kitu kwenye hii nyumba, umeona? So Jacob akasema sikiliza, mimi nakwambia ipo siku utaondoka kwenye hii nyumba na hutoamini. Siku nyingine imefika, tunamuona Jacob alikuwa ametoka zake kwenye mishi zake, anakuta ndani pamevuruguliwa kinoma, yani kila kitu kiko shagarabagala. Unaambiwa, akamuita Maria akasema, Maria, ina maana kwenye hii nyumba wewe uone, wewe ndo mwanamke, uone kama kila kitu kipo vibaya hapa, inabidi ukipange kwa sababu wewe ndo umekivurugua. Hiyo mimba yako ndio inakupeleka kiasi hiki hapa. Maria akasema, sikiliza, utapanga mwenyewe kwa sababu wewe ndo umesababisha mambo yote. Mimi najisikia kuvurugua kila kitu, kwa hiyo wewe ukija utapanga bila kuniambia chochote. Basi ikawa ni kama vile mtihani kwa Jacob. Tunaona hapa Jacob ana mawazo, Maria ana mawazo, lakini pia Annie ana mawazo sana ni kwa kitu ambacho kinaendelea. Lakini guess what? Upande wa pili Brad yeye anafurahi kwa sababu amefaidi, amemkula Maria, lakini pia amesababisha Maria kuwa na ujauzito na anaona watu wote wanavyoteseka. So hivi ndo maisha yalivyo. Wakati wewe unalia kuna mwingine anafurahi. Umeona eh? Kutokana na upumbavu ambao umeufanya. So Jacob yeye alikuwa, I mean huyu Brad alikuwa ana enjoy wakati rafiki yake Jacob ambaye wametoka mbali sana, yeye ana maumivu. So siku ya leo tunamuona Maria baada ya kulia sana na kuwaza, akaja na suluhisho, akaja kumfuata Jacob akamwambia, sikiliza Jacob, mimi siwezi nikakulazimisha wewe kuwa na mimi na siwezi kukulazimisha kwamba hii mimba ni ya kwako. Kama huyu mtoto ni wa kwako kweli, basi utanitafuta kwa wakati wako. Mimi nataka nikuache nirudi, niende sehemu ambayo najua, kwa sababu nyumbani umeshanifukuza, nitajua naenda wapi. Basi akamwambia sitokusumbua tena na nisamee kama nimekuletea changamoto kwenye maisha yako, lakini kama umeikataa hii mimba siwezi nikakulazimisha. So akawa anataka kuondoka zake. Jacob akajifikiria pale na akaona da, alichokiongea Maria ni kitu ambacho kimemgusa sana. So akamfuata akamwambia, sikiliza, unaenda wapi sasa? Akasema sijui, mimi sijui ninapoenda, mimi siwezi kulazimisha kukaa hapa sehemu ambayo sihitajiki, na nyumbani kwetu pia wanihitaji, so kila mmoja anitaki sasa hivi kwa sababu ya hii mimba, so ndaenda sehemu yote nitapopokelewa sawa. Basi Jacob akajisikia uchungu sana, akamwambia sikiza, nikwambie nisamee kwa yote ambayo nimekufanyia na sitaki wewe uondoke, naomba urudishe mabegi yako na niko tayari kuwa na wewe nda leo hiyo mimba na mpaka pale utapojifungua tutafahamu, ila unatakiwa ufahamu kwamba hiyo mimba mimi sio ya kwangu. Akasema sawa, nashukuru. Basi wakawa wamekaa hapo na Jacob akaanza kuishi na huyu mwanamke sasa ki peace way, yani kwa amani sana. So Brad akawa amesanukia hichi kitu kwamba mbona huyu mwanamke alikuwa anasema anaondoka alafu bado yupo. Akamfuata Jacob akamwambia vipi, mbona huyu mwanamke hajaondoka? Akasema sikiliza, huyu mwanamke anachopitia sasa hivi ni kitu kikubwa sana, na ujauzito yule mtoto anaweza akafariki akipata shida, lakini pia hataki kuwa na stress. Kwa hiyo mimi nimeamua tu kubeba haya majukumu yote, hata kama hii mimba sio ya kwangu, labda alikuwa na wanaume wengine huko nje wamempatia mimba akaja kunisingizia mimi, sawa, ndaikubali. So hichi ni kitu ambacho Brad kikaanza kumchanganya kichwani. Kumbuka anajua kabisa ile mimba ni ya kwake. So ikabidi achanganikiwe sana. So akamfuata leo Maria akamwambia, wewe hivi wewe si ulisema unaondoka? Sasa unakubalije kukaa hapa kwa mwanaume wa dada yako afu anasema analea mimba yako? Hiyo mimba itoe, mimi nishakwambia. Maria akaanza kushangaa, wewe hii mimba haikuhusu. Alafu mbona unaongea kwa hasira? Unamwongelea nani hasira wewe? Akawa ameondoka zake. So Brad akasema hapana, kuna kitu ambacho natakiwa nifanye. Siwezi kabisa kuruhusu hichi kitu. Leo Maria akamfuata dada yake Ani nyumbani kwao akamwambia, sikiliza dada, hichi ni kitu ambacho mimi nakwambia kabisa kutokea moyoni. Jacob hahusiki na hii mimba na nimeona mimi niko tayari kabisa kuweza kumsamehe. Kwa hiyo kama wewe pia Fungua moyo wako umsamehe uweze kurudiana naye. Ani akasema ah, kwa hiyo wewe kumbe mimba sio ya Jacob. Ina maana kuna wanaume wengine ambao wanakufanya huko nje, wamekupatia mimba, alafu unakuja hapo una act kwamba mimba ilikuwa ni ya Jacob, bla bla bla. Lengo lako lilikuwa ni achane naye, si ndio? Nimeachana naye, umefurahi. So wamekaa hapo kwa wana discuss, lakini ni kitu ambacho hawakuelewana bado. So Ani ni kama vile bado akawa ameukunja moyo wake. So leo tunakuja kumuona ku Blood akawa amechukua madawa fulani hivi ambayo yatasababisha mimba ya Ani, I mean ya Maria iweze kutoka kama atakunywa hichi kinywaji. So akawa ameweka kwenye kile kinywaji. Bahati mbaya ni kwamba Maria, I mean bahati nzuri Maria alikuwa ameona hichi kitu ambacho Blood anakifanya. So akawa anajiuliza, ah, huyu Blood ameweka hichi kitu, ameweka kitu kwenye kinywaji changu, anataka nifanye nini? Au ndo anataka nifariki? Au anataka hii mimba itoke? Lakini kwa nini anataka hii mimba itoke kama imuhusu? So akaanza kupata majibu kwamba ah, yawezekana Blood huu ujauzito unaweza kawa ni wa kwake. Shaanza kuanza kuwa na doubt. Umeona? So akaanza kuona ngoja nifanye kitu niweze kugundua kama hii mimba ni ya nani. Akawa amechukua mswaki wa Blood na akawa amepeleka kwa daktari mmoja hivi kwa ajili ya kufanya DNA. So akamwambia kuna huu mswaki wa huyu mtu nataka nifanye DNA na hichi kiumbe ambacho kipo kwenye tumbo langu, kama yeye ndo baba wa huyu mtoto. Basi daktari akamwambia itafanyika, lakini itahitajika wewe ulipe 1 million naira. Akamwambia 1 million? Ah, mbona bei kubwa sana, haiwezi kupungua. Akasema itapungua kama vile mtoto atakuwa tayari ameshapatikana, yani ameshazaliwa. Kwa hiyo itapungua bei. Akasema itakuwaje? Akasema itakuwa kama 200,000 hivi naira za Nigeria. Akasema okay, kwa hiyo mtoto akizaliwa itakuwa ni bei rahisi zaidi. So ikabidi Maria asubiri mpaka mtoto atapozaliwa. So leo amemfuata Jacob akamwambia Jacob, na kushukuru kwa yote ambayo umenifanyia, na nahisi kama vile nimekuwa mzigo sasa kwenye nyumba yako. Labda naweza nikafanya kitu chochote ambacho kinaweza kuniingizia pesa. Jacob akamwambia kabla hujamaliza, sikiliza, mimi nitakuwa nakupa kazi ambazo zitakuwa zinahusiana na mambo ya online. Utakuwa unanifanyia kazi zangu online, alafu utakuwa unalipwa kupitia hiyo kazi. Kwa hiyo usijali kabisa, usiwaze kuhusiana na mambo ya kazi kwa sababu ya pesa. Umeona, kwa sababu hapa tunamuona Maria alikuja kumuomba pesa Jacob, pesa fulani ambazo alikuwa anahitaji kufanyia mambo yake. So Blood alikuwa anawasikiliza hapo na akashuka baadaye akamwambia, oya, kwa hiyo umekuwa na nia kabisa kumsaidia huyu mwanamke eh? Huyu mwanamke inabidi umwache aende kwa mwanamume ambaye amempatia mimba. Wewe kwa nini unajishughulisha? Kwa nini ndo baba? Jacob akamwambia sikiliza, mimi nishakwambia huyu mwanamke anahitaji msaada wetu sasa hivi, hana msaada. Kama mzazi wake amemtenga, unadhani sisi tukimtenga tunaomfahamu pia nani atampokea? Basi leo tunamuona Jacob alikuwa na fua zake hapo na Maria akawa ameleta nguo, akamwambia samahani Jacob, na naomba ndoo moja niweze kufulia. Basi Jacob akamwambia sikiliza, hutaki kabisa kufua, wewe kaa pale mimi nakufulia hizo nguo zako. Maria akasema hamna bwana, hutaki kufanya hivi. Akasema sikiliza, nishakwambia mimi nafua nguo zako, tulia pale mama. So Maria akawa ameenda kukaa na muona Jacob anamfulia nguo pale. Jacob alikuwa anaonyesha mapenzi makubwa sana kwa huyu mwanamke. Kwa sababu nafahamu alikuwa anajua kabisa huyu mwanamke ni mjamzito na anahitaji care, anahitaji kabisa kuambiwa maneno ambayo yatakuwa ni yanamsababishia mawazo kwenye maisha yake. Kweli tunamuona amempatia mpaka kazi ya kufanya online, na leo tunamuona Jacob alikuwa ameenda amemsaidia pale Maria, wanapiga story, wanacheza cheza, wanafurahi kwa pamoja. Yani ilikuwa ni upendo tu unaendelea kwenye hii nyumba. Basi siku ya leo tunamuona tena Maria alikuwa ameenda kwenye chumba cha Blood, alikuwa anataka kuchukua mswaki mwingine kwa ajili ya kujiaminisha kwenye zile DNA zake. Ameenda ameiba mswaki, akafunga mlango, akaondoka zake. Akaendelea na kazi kama kawaida. Leo Jacob amemkuta anafanya zake kazi pale. Jacob akamwambia, yani weka toto kama unanisikia kwenye tumbo hili, mama yako anafanya kazi sana, anatafuta pesa kinoma kwa ajili yako. Inabidi umwambie sometimes apumzike. Maria akasema hamna, wewe siwezi kupumzika kwa sababu nataka pesa kwa ajili ya mwanangu. Basi Jacob akamwambia sikiliza, nishakwambia kwamba uhitaji kabisa kujiforce. Ukijisikia kufanya kazi fanya, ukijisikia kupumzika pumzika, lakini wewe hata kwenye muda wa kujipumzisha unataka ufanye kazi. Unajiumiza mama. So akawa amemnyanyua siku ya leo hapo kwa sababu Maria alisema kiuno kinamuuma. Amenyanyuka, unaambiwa akatoka na maji yale, anapasua mfuko wake pale, maji yanaanza kutoka, yani mtoto yuko tayari kwa ajili ya kutoka tumboni. So akaanza kulia, akamwambia Jacob, naomba nipeleke hospitali kwa sababu najisikia kabisa uchungu mkali. Umeona? So amefika Blood hapo akamwambia unajisikia uchungu vipi? Basi Maria kwa sababu anajua plani za Blood tokea muda mrefu kwamba hata hii mimba alikuwa anataka kuitoa, akawa hataki kabisa kumshika. So tunamuona Maria kama ameenda hospitali na amejifungua, unaambiwa akajifungua mtoto wa kike, na hichi ni kitu ambacho Jacob alifurahi sana na akaungana naye pale hospitali mpaka pale alipokuwa sawa. Unaambiwa alivyorudi nyumbani baada ya Maria kujifungua, Blood leo amekuja akasema, sikiliza nikwambie kitu. Mimi nishachoshwa na mambo yanayoendelea kwenye hii nyumba. Sikiliza, huyu mtoto analia kila siku, yani kila wakati analia, yeye analia. Tunashindwa kufanya mambo mengine basi. Umeona? So Maria akanyanyuka leo akasema, sikiliza nikwambie Blood, yani mimi nahakikisha wewe unafungwa jela, unafungwa kabisa, uonekani kwenye hii dunia. Jacob akasema, ah, kufungwa tena kwa nini umfunge? Umeona? Basi leo ndo Uhalisia wa mambo ukawa unaendelea hapo. Akamwambia, sikiliza nikwambie Jacob, hivi unafahamu kwamba huyu mtoto ni wa Brad? Na Brad alinibaka siku ile. Yaani baada ya kupata kile kinywaji kuna vitu aliweka na akanibaka na akaniweka kwenye chumba chako ili uonekane wewe ndio umefanya hicho kitu, lakini ni yeye alikuwa ananitamani na alikuwa anataka kuniingilia kimwili. Umeona? So Jacob ndo anapata picha nzima kwamba ina maana Brad ndo alikuwa anafanya mambo yote. Lakini pia Brad akaanza kusema, wewe sikiliza Jacob, unamsikiza Udem? Udem ni chizi, yani tokea amejifungua inaonekana kama vile ameanza kupata tatizo la akili. Anaongea mambo gani ya? Yani mimi nikubake wewe kweli? Nikubake mimi wewe? Una hadhi gani? So Maria akatoa taarifa ambazo, I mean, kile cheti ambacho ametoka nacho hospitali kuonyesha kwamba Brad DNA yake ndo DNA ya mtoto. Akamuonyesha Jacob akasema, sikiliza, angalia, DNA inasoma kwamba Brad ndo baba wa mtoto. Brad akaichukua ile, I mean, akachukua ile karatasi akasema, sikiliza, wewe ni mjinga, umefake kila kitu hapa. Unataka kunisababishia matatizo, unataka nigombane na rafiki yangu, si ndio? Umeona? So hichi ni kitu ambacho Maria akasema, unabisha kwa sababu nilikuwa nachukua miswaki yako naenda kufanya DNA. Brad akapiga makofi. Kwa hiyo kumbe wewe ndio ulikuwa unaingia kwenye chumba changu, unachukua vitu vyangu, unaenda una vuruga privacy yangu, unaenda kuniibia miswaki, si ndio? Akasema ndio, kwa sababu nilikuwa naona una mambo ya ajabu. Unajua nini Jacob? Huyu mtu siku moja aliweza kuweka kitu kwenye kinywaji changu ili mimi ninywe na hiyo mimba itoke. Na maana ni mtu pekee ambaye alikuwa anafahamu hiyo mimba ni ya nani. Umeona? So hichi ni kitu ambacho mimi nakuahidi kwamba utafungwa. Umeona? So akawa anataka kumpiga pale, Jacob akamshika Maria akamwambia, ina maana Brad siku zote ndio ulichokuwa unakifanya, si ndio? Kumbuka muda wote huu wamekuwa akizungumza, huyu Maria alikuwa ishaita polisi. So polisi wakaingia hapo na huyu jamaa akaja kuchunguza na ikaonekana na makosa mengi sana. So polisi wakaja wakamwambia, oya Brad, unashikiliwa na jeshi la polisi kwa kuweza kumbaka Maria, lakini pia kuweza kuingilia maisha ya watu, yani umekuwa ni mwizi wa mitandaoni. So sasa hivi inabidi ukae kimya na chochote ambacho utakiongea kitaweza kutumika kama ushahidi kwenye mahakama. Kwa kitu ambacho Brad alitakiwa kufanya ni kukaa tu kimya. So Jacob akasema, sijategemea kabisa kama Brad ungeweza kunifanyia hivi. Wewe rafiki yangu wa muda mrefu sana. Brad naye akaanza kusema, Jacob unisababishia matatizo kweli? Unashindwa kunisaidia rafiki yako. Naambia polisi wakamchukua Brad wakampeleka huko mahakamani, I mean jela, kwa ajili ya kuweza kusikiliza kesi yake baadaye na kufungwa. So leo tutakuja kumuona Jacob alikuwa zake nyumbani kwake na anamuona Annie amefika hapa. Annie amekuja anamwambia Jacob, naomba unisamehe, sikujua kama Brad anaweza kawa ametengeneza ile kesi yote ili kuweza kunitenganisha mimi na wewe. Basi Jacob akasema mimi nishakusamehe mbona muda mrefu na nishasahau. Akasema samahani, nataka utupatie mimi na wewe nafasi nyingine tuweze kuwa pamoja. Jacob akacheka akasema, hivi unajisikia unachokiongea? Maria akatokea hapa akasema, sikiliza, yani wewe hukunipatia nafasi hata mara moja, hukutaka kunisikiliza hata sekunde moja, alafu mimi unataka nikusikilize wewe kwa lipi? Siwezi nikakusikiliza na jua kabisa mimi sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. So Annie akaambia ukweli hapo kwamba yeye hakuweza kumpatia nafasi ya kuweza kumuelewa Jacob. Sasa inakuwaje Jacob ampatie nafasi yeye ya kuweza kumuelewa Annie? So Annie ikabidi aondoke zake. Unaambiwa leo tena babake na wale mabinti wawili, namaanisha Annie pamoja na Maria, akawa amemuita Jacob hapa na akaanza kumuomba msamaha kwa kitu ambacho kilitokea, kwa sababu alikuwa anamshutumu kwenye kesi ambayo ilikuwa haimuhusu, lakini pia anamshukuru kwa kuweza kumsaidia mwanae Maria kuweza kukaa naye mpaka kujifungua, ingalia kuwa yeye kama baba aliweza kumfukuza. Akasema so hii ni nafasi ya pekee ambayo nakuona wewe kama ni mzazi wa Maria, lakini pia nakuona kama rafiki na kuona kama vile utakuwa ni baba bora sana wa watoto wako, ingalia kuwa huyu mtoto wa Maria sio wa kwako. So jamaa akasema kwamba kitu pekee ambacho mimi nakiomba kutokea kwako mzee wangu, kwanza usiniombe msamaha kwa sababu hujakosea kitu, ni mambo ya kidunia, lakini pia ningekuwa naomba kitu kimoja tu, huyu mtoto aweze kuandikwa jina langu kwenye cheti chake cha kuzaliwa, yani awe kama mwanangu na nitamlea kwenye kila kitu. Hichi ni kitu ambacho mzee mwenyewe hakuamini, akaona da, huyu jamaa una moyo wa kipekee sana. So akamshukuru sana Jacob, na Jacob pia akamwambia usijali, mimi niko kwa ajili ya familia hii hapa. So Maria akawa anamshukuru sana Jacob pia kwa kitu ambacho amekifanya na akaona ni mtu wa kipekee sana. So kumbuka kwamba Jacob hakutaka kuwa na Maria wala kuwa na Annie, ila alikuwa anataka kuwa tu na huyo mtoto ambaye atakuwa kama baba yake. So huku upande wa pili tunakuja kumuona pia Annie amemfuata Maria siku ya leo, anamwambia naomba unisamehe mdogo wangu kwa kitu ambacho nimekifanya. Najua nimefanya mambo mabaya sana kwenye maisha yako, nimeku hukumu kwenye sehemu ambayo hukutakiwa kuhukumiwa, naomba unisamehe na tuweze kuyasahau yote. Basi Maria pia hakuwa na kinyongo na dada yake, akaamua kumkumbatia pale na mambo yakawa yameisha. So movie yetu ikawa inaishia hapa, na ni moja kati ya picha kali sana na historia kali sana. Inawezekana utakuwa umepitia kwenye maisha yako kwa namna yako ya kipekee. Niambie kwenye comment section umejifunza nini. Mimi naitwa Lucy K, ningekuomba usubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Storytime 360 ili uweze kupata movie kali kama hizi hapa kila siku. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.